Okay, mambo ni mazuri. Mzee akasema kama na mtakaporudia tena narekebisha makosa yenu yote, fine, hakuna shida, lakini endapo tutafuta ushahidi wote.
Ko lahat ng ebidensya.
Sasa na sasa hivi msije mkasubutu kupiga hatua bila kuniambia chochote, kwa sababu kama haya mambo yakilipuka tena basi mtayamaliza. Wao wenyewe waoga wanajua kuua tu. Utaua watu wangapi ili kubaki katika madaraka? Huwezi ukaua. Kwa mwisho wa siku, yani Miguelito yeye anajua tu kuua kama mamake anavyoagiza, ua huyo, ua huyo. Inakuwa sio poa. Sasa tukirudi upande wa pili, mama kaenda kufanya upelelezi wa hali ya juu. Tena upelelezi sio wa mchezo. Ni wa kuriski maisha yake, lakini sasa bwana Alfred naye yuko pale.
Services office. Wala namang pumansin sa akin doon. Ikaw, kamusta?
Vipi kuhusiana na wewe? Nimejaribu kuangalia kila sehemu, nimeangalia kufuatilia kujua zile ambulance, lakini Matilda yuko wapi? Tuligawanyika wote.
Nandun sa...
Nadhani atakuwa ameenda katika section ya rekodi.
Sige, mauna na.
Basi sawa, wacha inabidi waende. Waligawanyika, wanatafuta ushahidi mpaka sasa. Kwa sababu wao wanafanya kazi katika hivi vitengo, wanatakiwa wawe na wanatafuta namna kwa njia za panya. Sasa huku kuna mdada anayefanya kazi katika chumba cha rekodi, na wakati ule huyu anakutana naye, oh, mzee vipi tena? Habari yako? Kaona mzee, huyu mwanamke anayemtaka kaingia huku ndani, kama ukatoka, wow. Mama akajua sasa hakuna mtu atakayeweza kumvagaa huku. Ni wakati kwa ajili ya kwenda kutafuta rekodi hapa. Anatafuta rekodi mbalimbali ili aweze kupata. Na lazima kieleweke, wajue zile ambulance zimenunuliwa wapi. Sasa Alfredo naye huyu hapa anaamua kwenda kumfuatilia bibi wake. Ana mpango wa kuweza kumaliza haya matatizo, waenjoy maisha, amhalalishe kwamba ni mke wake, wamalizie mapenzi hata ya uzeeni. Balaa zito mzee baba. Wanagundua, wanapata ile faili ambayo liliweza kumkataba ule wa ambulance 2025. Serikali iliweza kununua ambulance na dokumenti zake ziko pale. Sasa inabidi waangalie nani aliyemmiliki wa ile kampuni aliwauzia ambulance fake ambazo ni mbovu.
Divina.
Devina Mondragon. Hehe, mbaya wa Tangoli. Balaa linaendelea kuwa balaa. Aliyesaini ni nani? Ambulance zote zilikuwa ni brand new, yani mpya kwa mujibu wa mkataba unavyosema, ama kwa mujibu wa taarifa zilizoletwa katika serikali, yani katika ofisi ya serikali. Sasa inakuwaje brand new ziwe hazina breki, hazina device, hazina kolokolo za msingi katika maisha?
Parehong araw na
Sasa bana, mbona walisema kwamba kila moja? Ngoja. Mama anakuja kugundua kuna uongo hapa. Nilijua tu ili dili hili.
luto nila.
Nilijua ni dili tu, dili limekuwa dili. Sasa mama akapata ushahidi, lakini kibaya huyu mzee naye yuko hapa. Matilda, wewe umefuata nini hapa Gustavo?
Gustavo, nagawa mo dito?
Gustavo umefuata nini? Anasema haina haja, wewe mwenyewe huna ruksa ya kuwepo hapa.
Ako ang dapat mag...
Mimi ndio mtu ambaye nikuulize wewe unafuata nini hapa.
Wala kang pakialam.
Anasema none of your business, haikuhusu. Wewe mama usiende bwana, sijamaliza kuzungumza na wewe. Sasa Alfredo naye anawaza, yule mwanamke atakuwa yuko wapi mpenzi wake? Unaenda wapi kuja hapa tujamaliza bwana, mimi na wewe nataka tuzungumze. Niache wewe bwana, anaambia Matilda, sikiliza hii dunia.
Mas maganda sa'yo kung
Sikiliza, ni bora ukubali tu kwamba mimi na wewe tuwe pamoja tena.
Huwag mong ipag...
Acha kujiforce kwa ajili ya kuwa na mimi, wewe mpuzi. Niache nimekwambia.
Hawakan mo ako mapapa...
Nakwambia wewe mpuzi. Uwezo ukanicontrol mimi kama ulivyokuwa unanicontrol mwanzo. Ambia Matilda, jamani nakupenda wewe Matilda jamani. Huyu mzee ni mshenzi. Yaani mzee ana ushenzi. Huyu asinasikia sauti ya mtu. Matilda. Si akaingia. Kuingia kwa anamkuta mzee ameendelea kumkamata. Wewe mzee, mzee. Akala ngumi nzito mzee.
Umalis ka na! Iligtas mo sa...
Bana, jiokoe mwenyewe.
Dito!
Anamwambia jiokoe mwenyewe. Mzee akaona ala, akachomoa silaha yake.
Umalis ka na!
Takuchoma. Bana. Mzee naye ni mkorofi huyu. Akambonda Alfredo. Sasa mzee anataka kuonyesha ukatili wake. Piga vibaya sana. Huyu ndio mshenzi anasababisha mimi nikose mlembo hapa. Bibi anatoka sasa. Huyu mzee anaendelea kumfuatilia. Mzee akamkamata mama. Piga piga nikupige, piga nikupige. Matilda, njoo hapa wana. Bana, huyu jamaa anakuja. Ugomvi unaendelea. Kamata mzee akachezea nzito. Pigwa nzito babake. Mzee anataka kuleta warona kuua leo. Nyongwa vibaya sana mzee leo. Puzi mkubwa. Sasa ile jambo hata hajalisikia huko. Na kuua. Walinzi wanakuja, wanamkamata Alfredo.
Huwag niyo saktan si Alfredo!
Mzee kapigwa sana.
Msimuumize Alfredo. Anasema mshenzi, unaendelea kuja hapa na kuendelea kumpiga babangu. Sasa mtoto akaja, piga ngumi, wewe acha ushenzi.
Dahil sa ginawa niya kay
Anasema yeye haitoshi kwa kila alichofanya. Bana natosha, haya mrudi huko. Mbona kila saa kuna matatizo tu hapa? Sasa mzee anamwambia wewe, wewe. Wewe ndio tatizo katika maisha ya Matilda. Wewe ndio unaendelea. Baba inatosha. Mama ana dokumenti ambazo hawa. Mama kashtuka, leta hizo dokumenti hapa. Kucheki mama ameshagundua. Jackie. Jackie nini tena?
Ninakaw mo to?
Anasema wewe umeiba hizi ete.
Gagamitin
Umeiba hizi ete, unataka kwenda kinyume na sisi ete.
kami.
Unataka kutuharibu sisi ete. Hehe, balaa linaanza leo. Siri moja baada ya nyingine inaendelea kuibuka. Balaa zito. Sasa kasheshe linaendelea kuwa ni kasheshe.
Talaga kami titigilan, ma'am.
Sasa leo hapa huwezi ukatuacha tu.
Patay na kayong
Sasa ni mshenzi yote mbidi mwe mmekufa nyinyi.
ulo ng pamilya.
Familia yako inaendelea kutusumbua, haiwezi kutuacha. Anaambia wewe Miguelito.
Gumising ka na.
Nini baba, amka, huyu mwanamke anataka kutuchoma sisi.
Hindi dumaan sa
Najua ambulance mlizonunua ni mbovu na mkufuata procedure nzuri, na nitawalipua wote. Mpumbavu wewe, una ushahidi gani? Ushahidi tayari nao. Na ushahidi na uvunja vunja hapa. Anasema wewe Alfredo amemkamata Gustavo, tafadhali. Anasema tafadhali baba.
Magsasakripisyo.
Anasema bwana, huyu mshenzi huyu ndio nampenda sana eti.
Para sa taong mahal.
Anasema huyo ndio mwanaume nilikuwa nampenda. Huyo ndio mwanaume ambaye ilibidi niolewe naye. Sasa mzee akagundua, aha. Kwa hiyo mimi vipi kuhusiana mimi? Vipi kuhusiana mimi? Mzee anataka mapenzi ya uzeeni. Kuna watu ving'ang'a. Anasema ni bora kufa kuliko kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Nakwambia sikupendi wewe mzee balaa. Hata kama nimezaa na wewe na penye uliniforce tu. Mzee akashangaa mpaka pressure ikampanda, hapendwi mzee. Mzee hapendwi, alipo moyo akaona haki ya Mungu nakufa hivi. Anasema natumaini mwisho wa siku utakufa Gustavo. Ulipe dhambi zako zote ulizozifanya mshenzi. Akaambia mpumbavu, yote ni makosa yako, babangu anateseka. Bebeni huyo mshenzi. Piga ngumi mtu mwenyewe, hata ngumi hajui kupiga, anapiga mpaka yeye anataka kufa mwenyewe. Yaani mpigaji anataka kufa. Yaani wewe acha tu. Hii ni familia ambayo haifai hata kidogo. Mzee anasema mniache. Siendi ya hospitalini mimi hapa. Mzee hawezi kukubali. Mama anasema bora kufa kuliko kuolewa na Don Gustavo. Gustavo akaona kiasi gani mwanamke anavyomchukia, kiasi gani ambavyo hampendi, na hata kama atampendaje hawezi kuwa naye. Mzee hakuamini, aliumia vibaya sana. Mama anamwambia ni bora kufa kuliko kuolewa. Anasema na wewe mfungeni huyo. Mama anakamatwa na yeye. Kamata huko pumbavu, unawezaje kwenda kinyume na sisi? Sasa matatizo yanaanza kuongezeka. Bibi yake na Tangoli anakamatwa. Washenzi mtaishi. Akaambia wewe mpumbavu, wewe ni chizi nini? Hivi unafikiri kwamba unajua kwamba unafanya jambo baya ili kumfungia huyu ndani? Yaani wewe mshenzi, unajua anaweza kukufungulia kesi na kesi hiyo inaweza kuleta matatizo. Pumbavu. Haya, mwende nyumbani. Sikiliza. Mtakapokuwa tumeondoka hapa mfungulieni huyo mtu. Umesikia? Haraka na mara moja.
Oo nga.
Lakini hili jambo hawezi kukubali meya kuona yule bibi anafunguliwa kizembe. Ni meya ambaye anapenda kufanya mambo ya kishenzi tu siku zote. Fungueni! Fungueni! Sasa akaona huyu Alfredo huyu ndo anasababisha babangu akose burudani. Sasa nataka nimuoneshe show la maana. Shetani ndo kaachwa. Na ni shetani kweli kweli huyu jamaa. Anakela ni balaa, wanamuita Miguelito Guerrero kama kawa. Ana hasira kinyama sasa na ni balaa. Baada ya kugundua kaka yake amemwamrisha kwamba mama atafunguliwa, sasa anamtaka yule shetani. Huyu ambaye amesababisha babake apate tabu. We shetani mkubwa.
Kilalang kilala ko mga gerero.
Yaani wewe najua ni Guerrero, alafu mimi siogopi chochote.
Gawin mo sa akin!
Fanya unachotaka kwangu.
Kilala mo na.
Pengine unaweza ukawa unatujua sisi mheshimiwa, lakini unajua kwamba wale wote ambao wanaona rangi halisi ya familia ya Guerrero huwa tayari wana kaburi lao.
Alam mo, nakita ng
Malalaman
Manila itafahamu yale yote mabaya mnayofanya, hata kama mtafanya nini kwangu. Oh, kumbe eti Unafikiri kwamba nafanya yote haya kwa ajili yako?
Ginagawa ko to para ginagawa ko
Na sifanyi haya yote kwa ajili yako. Sikiliza, nafanya yote haya kwa sababu
para malumpo.
kuvunja moyo wa yule mwanamke anaitwa Matilda aliyeumiza moyo wa babangu. Sasa mama anajaribu kutulia hapa, anaangalia, anafungua mlango, mlango unaonekana uko wazi. Baada ya muda sasa mama anajaribu kutoka, ili kwa ajili ya kuangalia namna atakayoweza kufanya. Anaambia mshenzi mkubwa wewe. Kwa jamaa anachofanya hapa ni kumpiga kipigo cha hatari. Mzee alipigwa mpaka anatoa damu. Huyo ndio Miguelito. Miguelito mshenzi sana huyo. Anapigwa, anaambia vipi una struggle eh? Unahangaika sana kusikia utamu utamu. Pigwa na akamtupa maskini wa Mungu yule mzee. Kapa. Alfredo alikufa kifo kibaya, mapenzi yamemuua mzee. Mapenzi yake ya ukweli yamemuua mzee, katupwa, afu jamaa linacheka tu. Yaani linatumia ofisi za serikali kufanya mambo ya kishenzi. Alafu linaona kwamba ili jambo liko sahihi. Mama anaenda kumwangalia mwanaume aliyekuwa ameahidiana kwamba angalau wamalizie uzee wao, katupwa kutoka juu gorofani mpaka hapa. Hatari! Asikwambie mtu. Mama anatetemeka mwili mzima. Bana, haki kuitafuta sio mchezo. Inagharimu maisha. Balaa, mama analia Alfredo. Piga kelele maskini wa Mungu Alfredo. Alfredo ndo hivyo tena. Alfredo. Maskini wa Mungu. Alfredo kaenda na maji. Eh? Maskini watu wanakuja kuangalia Alfredo katupwa kutoka juu gorofani kadondoka hapa. Nani wa kupeleleza hiyo kesi? Eh bana wewe, askari wote walioko pale katika lile eneo wote wako chini ya vice mayor. Sasa hii ndio tabu ya kumpachika kiongozi ambaye anakuwa hana busara, sio kiongozi aliye mzuri. Badala ya kutatua matatizo ya watu, yeye anaona tu kuwatuliza kwa njia yake, anaona iko sawa. Lakini anasema acha tumalize wimbo wetu wa ahadi, wimbo ambao nilikuahidi kwa ajili ya siku yetu ya ndoa. Mama ametoka kumwambia kwa kweli, wewe ndio kipenzi changu. Walikuwa wakiimba pamoja, waliandaa wimbo mzuri ambao alikuwa anauandaa jamaa, siku watakapokuwa wanaoana atamwimbia. Anamwambia wewe ndio my endless player, yani manake ni maombi yangu yasiyoweza kuisha, na wewe ndio mtu ambaye nakupenda. You are the one I love the most. You are my, wewe ni wa kwangu, nakupenda mno. Mzee alikuwa na penzi la dhati moyoni, lakini shida ni kwamba hatima yeye na huyu mwanamke ilikuwa ni mbaya, yani ni kama unfortunate love, penzi lililokuwa halina bahati. Maana wakati wanataka kuoana, mwanamke akabakwa, akapewa ujauzito, akakimbia. Wamekuja kukutana, basi waendeleze angalau basi nyakati za mwisho, bado tena penzi hilo limekwenda kuleta shida. Alfredo anakwenda na maji. Kwa hiyo ndo maisha yalivyo sometime, kuna wakati mambo yaendi vile tunavyotaka. Lakini hii yote kwa sababu ya watu fulani ambao wanatuzunguka wanakuwa sio watu wazuri.
Bakit tayo si Ponggay?
Tanggol,
Kailangan mo sa kanya.
unahitaji nini tena kukutana na huyo mtu?
Ponggay.
Nahitaji kuongea na Ponggay.
Tayo natulong sa natin kung ano Marcial.
Nataka nimuombe msaada. Anipe taarifa na tumueleze taarifa tulizozipata kuhusiana na Don Masin.
Tanggol,
Sasa wajui Don Masin ameshauawa.
baka mamaya,
Tanggol, huyu Ligoli anaweza kupata taarifa na tukaingia wote siku ya matatizo.
anak natin.
Mimi simwamini yule mwanamke jamani. Ni askari, elewa neno askari, eh?
Kapag nakakuha tayo ng maraming,
Bana, anaweza akawa anafanya hata uchunguzi.
mapapatunayan natin.
Lakini yule anafuatilia shughuli za bwana Miguelito na ubaya wa familia yake. Sasa huyo anaenda kumtafuta Ponggay. Wakati anamtafuta Ponggay, Ponggay nadhani alikuwa hajarudi nyumbani mpaka sasa. Akasema tusubirieni hapa, tusende nyumbani direct. Najua atakuwa yuko njiani anaelekea nyumbani. Na kweli ile bibi kweli akawa anakuja, alikuwa na rafiki yake yule afande. Tanggol yuko na rafiki yake. Polisi wanakuja wale. Bana, Tanggol yuko na washikaji zake. Anasema yule ni Ponggay bwana, tusiogope.
Si Tanggol!
We Tanggol.
Sino Tanggol?
Tanggol yule ndio yeye ete. Mbona leo wako wawili sasa? Si alikuwa mmoja, sasa wamekuwa wawili. Bana, huyo anaandaa bastola. Anambia usijali.
Ako bahala.
Yule tutaweza kumwendo. Oya, wewe.
Itaas niyo yung mga kamay niyo!
Mikono juu. Chwana, Chwana tafadhali weka bunduki yako chini. Au jamaa anaweza kukua Tanggol. Wewe Tanggol wewe, mimi siwezi kuamini wewe jamaa.
Taas mo yung
Lazima nimkamate yule. Akaambia wewe mpuzi, nataka kuongea naye. Nimtutushazungumza hili jambo basi.
mga tao mabubu...
Hawa sio watu wabaya. Hawa ni watu wazuri. Sasa hivi tunajaribu kuendelea kuona kwamba watenda dhambi ni familia ya Guerrero. Chona.
Johnny, baba mo yan.
Chona, weka bastola lako chini. Hawa jamaa wakiamua kukuchapa na kutandika, yani ya final.
Tao ng mga gerero.
Anasema kweli tumeona watu wa Guerrero. Weka bunduki chini. Chona mwenyewe ameshaona kabisa watu sio wa kuwaua. Hawa watu wanasingiziwa kesi tu. Hawa watu ni watu wazuri. Sasa Chona ikabidi amsikize rafiki yake.
Hanap.
Anasema samahani kidogo, naona tumekuja eneo lako leo.
Importante kami
Tuna jambo nataka tukwambie la msingi sana.
sana.
Kama hautojali tunaweza tukazungumza kidogo katika nyumba yenu. Akaambia sawa, hakuna shida. Wakaamua kuelekea nyumbani kwao na bibie wanamuita Paula. Huyo afande hawaamini ya watu. Oya nini? Mama jiamini basi, mbona unakaa kama vile kishankupelente? Tulia huko. Wewe una uhakika kabisa? Twende. Eh bwana we. Wanasonga mbele kuelekea nyumbani kwao na Paula ili wakazungumze jambo fulani ambalo wameweza kuliona. Na pengine waweze kuzungumza kuangalia hatua ipi wafanye. Wakati wanasonga mbele wanaenda nyumbani kwao na Paula. Kumbuka Mauro naye alikuwa anakuja.
At hindi na
Sitoacha mpaka Alfredo aweze kupata haki.
Kailangan kong makausap.
Nahitaji kuongea na Tangoli. Wakati huo tayari mama bila kujua kwamba anafuatiliwa. Upande wa pili huku taarifa imeripotiwa juu ya mauaji ya huyu mzee kwa sababu ya kila alichoweza kukisema. Aligundua ni wala rushwa na waliweka bajeti ya pesa zipatazo 800. Wakati huo kumbe bajeti waliowaambia wao walikuwa wameandika ni 1500. Wagulelo wamekuwa waliwatumia watu kwa kununua kula. Sasa tayari skendo kubwa hiyo imetenda kutokea.
Lakas na ibinigay
Ushahidi huku naye jamaa ameupata, anaenda kusema kwamba anauza madawa wale watu.
sa akin ni
Lakini kibaya zaidi mtoto wa Taliban kamuona. Na sasa Maulo anafuatiliwa na bwana Rusio. Wakati huo nyumbani kuna Tangoli.
Si Mauro,
E bana, wakati huo Maulo bila kujua kama anafuatiliwa, sasa balaa linafuata. Miguelito bwana ni mshenzi, yule ni shetani mkubwa.
Demanda ko.
Meya amekuwa akijaribu kutaka kuniharasi mshenzi mkubwa. Mzee anasema nimepata ushahidi mwingine kwa ajili ya kwenda kinyume na familia ya Guerrero. Bila kujua kwamba tayari walikuwa wameshazungukwa na bwana Anga Kong Lucio. Shughuli hapa sasa ni vita ya bwana Anga Kong Lucio, wakati Linda kala chuma pale pale. Mama Pongai kimbia. Barangati linakwenda kuanza ndani ya nyumba. FPJ's Batang Quiapo, baki na mimi. Bibi anawekewa mkia na bwana mkubwa Ligori Dimagba, ili bibi atakapoenda kukutana na Tangoli wajue wapi Tangoli alipojificha, ili Dimagba akamkamate Tangoli. Sasa wakati huo tayari Tangoli kwa kwenye kisanga la Rusio. Nani atakayeshinda? Hii hapo unaambiwa ni The New Chapter. Baki na DJ Junior ili uendelee kusonga mbele. Bonge la movie la hapa, kitu inaendelea kurindima. Mimi kwa wiki hapa nakuwa nimefungia hesabu hapa. Yes. Unakwama wapi mzee baba? Baki na mimi upate kuendelea kuenjoy.